Ulaya.
Kama kawaida, pasi milioni, pasi milioni.
Maiki mbili.
Simba sio kuku na Simba hanyatiwi.
Ngoja ngoja. Vipi mzee wangu, naona leo una furaha sana leo.
Kaka, yani na furaha ya ajabu, na furaha ya ajabu. Leo hata sijui nifanye kitu cha aina gani kana kwamba dunia ijue kabisa Simba Ulaya amepata burudani. Yani leo ni Simba yangu ile ya miaka ile nampiga mtani goli 5-0 ndio nimeiona leo kakaangu hapa. Yani nimeenjoy sana leo, nimefurahi sana.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha? Maanake kuna maingizo mapya ambayo yameanza katika mchezo wa leo.
Nilichofurahi mimi kutokana na wachezaji wangu ambao muda mwingi walikuwa naye kwa benchi, leo wamejionyesha kwamba sisi tuna uwezo. Wametuonyesha kama Ibrahim Ajibu, Swebe yake kipenzi na Swebe Grant leo katuonyesha mpira, kapiga mpira mkubwa sana. Nimefarijika Ajibu. Yani Ajibu kama angeanza kipindi cha kwanza leo alikuwa anakula hata goli 8 mpaka 9 wa jamaa.
Moto huu ambao umeonyesha leo, japo dakika za mwishoni, ndio kwamba mmeianza ligi.
Sisi ligi tumeanza siku nyingi, tulianza siku nyingi ligi, na ndio maana nilikuwa naambia wana Simba zangu, ligi tumeanza, matokeo tunayopata tuendelee kumwomba Mungu. Tunakosa sana magoli mengi mengi mengi. Kama leo tumekosa magoli kama 38, wewe unategemea nini? Ndio Mungu huku na kule tumepata lile goli moja. Inshallah tunashukuru Mwenyezi Mungu, kimoja tulichopata point 3. Kimoja kinauma, kimewauma, sio wao peke yao, wengi tu wameumia na yani wamechanganyikiwa mpaka sasa hivi kakaangu. Mara nyingi mchezo wa mpira unaonekana hadharani. Yule mwamuzi kama kawaida, wenzetu jana si uliona mwamuzi wa jana? Jana wenzetu wamecheza lile pira mwamuzi. Sisi leo tumecheza mpira ule wa pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, ndio tuliwapiga mpira leo. Leo tulipiga pasi kama milioni 3 kama na nusu, lakini ndio game ilivyokuwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ligi tumeanza. Wapenzi na wanachama wa Simba na wale wafurukutu wa Simba Sports, tuendelee kumuomba sana Mungu aliumba mbingu na nchi. Lolote lile linawezekana chini ya jua. Tusiwe na wasiwasi wa aina yote, tuwape nguvu wachezaji wetu, tusikae kuwasema sema wachezaji. Hawa ndio wachezaji wetu. Haya, wale walikuwa wanasema wachezaji wetu, leo ndio wameona aibu. Wameona aibu leo.
Ibrahim Ajibu Migomba, Ibrahim Ajibu Migomba, performance yake leo unaizungumziaje?
Yule usiseme Ibrahim Ajibu Migomba, yule ni Ibrahim Ajibu Migomba, Ibra Kadabla AK47, silaha moja hatari sana ya Kirusi. Yaani kikuangalia na kikuangalia hivi ile silaha wewe tayari chali kakaangu. Yule Ibrahim Ajibu, yule basi tu mazingira yake tu ya ila, mazingira kukaa Ilala. Yule sio kucheza ligi kuu ya hapa Tanzania bara. Mimi na uhakika kabisa kama anakuwa ametulia Ajibu, anaweza kwenda zake kucheza Uingereza, kwa sababu Uingereza ukiangalia kama Manchester United kuna mchezaji gani ambaye anamweza Ibrahim Ajibu? Hakuna kakaangu. Rangi tu. Hamna. Rangi tu, wale rangi tu nyeupe nyeupe basi. Lakini Ajibu kaka hatari, anacheza ligi aina yoyote. Ajibu hatari, leo tumemwona Ajibu.
Hata PSG unaweza kumweka pale.
Nani?
Ajibu PSG.
PSG. Na wasiwasi sana na swebake mmoja hivi Kongo na kipata Grant yule anaweza kampeleka hata PSG make, namuona siku mbili alikuwa na Waarabu. Na aliniahidi leo Ibrahim Ajibu lazima atacheza na utaona mavitu yake. Ajibu leo amenifurahisha, amenifurahisha, amenifurahisha. Yaani ninachotaka kumwambia Ibrahim Ajibu kwa jinsi leo alivyonifurahisha. Wiki nzima gharama zote za kula, kulala kwenye hoteli moja kubwa ichague mwenyewe, gharama zote juu yangu mimi wiki nzima kudadadeki.
Yanga anaonekana kama ameanza vizuri sana ligi kuliko nyinyi msimu huu. Mna matumaini ya kutetea ubingwa wenu?
Na ni jamaa zetu. Wao si umeona uchezaji wao kama jana, si style yao ile ile ya mechi zao zote. Wamecheza na Azamu tumeona pila muamuzi. Jana wamecheza pila muamuzi. Sisi tunacheza pila kama unavyojua, leo tumecheza lile pila letu lile la miaka ile, tuko na mjomba wetu Hansi, au sio marehemu. Pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari ndio pila tulocheza leo. Wale jamaa zetu kwenye mpira wale hawapo. Wale wanatuma watu waje watucheze rafu, waje sio vitu vya ajabu ajabu. Wanamwomba sana Mungu wao tukose magoli mengi, na leo tumekosa magoli kama 40 sasa sina ngapi kwa ajili yao jinsi wanavyomuomba Mungu wao. Lakini ninachowaambia wana Simba, Mungu ndio kila kitu, tusiwe na wasiwasi na yote. Simba sio kuku na Simba hajatiwi, tuendelee kushikamana. Simba nguvu moja. Pamoja pamoja.